Wewe mtaua huyo mtu wewe. Tokeni hapa na magari na makofia zenyu za takataka hapa. Au kama Sakaja watu 20 wanashika mtu mmoja. Eh? Na huyu jamaa anakuwa traumatized hapa, labda hata anafinywa mahali ingine mtu yangu bana. This is how municipality really works. Na kama kuna watu wanaboingi ni municipality. Even if it's about enforcing the law, my friend. Huyu ni hustler, ni mtu anajituma, anauza njugu zake, anauza pineapple zake. Eh? Mnashindwa nyinyi wenyewe kufanya rules zenye zinafaa kufanya. Shika mtu, muelezee makosa, ingiza mtu ndani. Yes. Of course anakataa kushikwa kwa sababu number one, mnamshika na labda yeye ndiye breadwinner wa familia. Ako na watoto wadogo nyumbani. So mkimshika, of course hapo hamtamwachilia bure, mtamuitisha pesa yake kidogo. Mtamwambia alipe 1000, 2000. Ile pesa yote amesukuma the whole day na ako na watoto wanamgoja, na hii ni shamba la mawe Nairobi. Do you remember that another gentleman mwenye alimwagiwa njugu? Kuna kijana mdogo sana alimwagiwa njugu huko, I think even though yeye alisemekana ni from Rwanda. Eh? Wengine wanamwagiwa mayai. Can you have the order to follow up na muweze ku know how you can handle these things? By the way, some of these things they are pissing, by the way. Hizi ni vitu ambazo huwa zinauma sana, by the way. And of course Kanjo, even if ni tunajua kuna wale vichwa ngumu, unajua kuna ule anafukuzwa leo, kesho utampata hapo. Yes? Na of course ni kutafutia watoto. Have a way of kumfuatilia, mjue I understand that you follow rules, lakini mtu mmoja humwezi shika watu 20. Watu 20 jameni. Eh? Hii sasa hata ni harassment ama ni kuua, mnaua mtu. Halafu namrusha kwa gari kama gunia. Na gari zenyewe ni mzee mti yangu kwanza. Anyway, this is so bad, by the way. Let the government have their own way. Just know how you can handle these things. Yes? Kama ni kushika mtu, si ati askari 20 na kanjo 20. Eh? Na labda ni mtu wa kuuza njugu. Ai,